To intervene in the revival of Mumias Sugar Company. The MCAs are accusing Senate of interference without putting into consideration the plight of the farmers. This comes a week after Devki Group pulled out of the revival plan, and now the county leaders want the governor to bring the investor back into the negotiation table.
Sisi kama County Assembly tumeshatenga shilingi milioni 100 ya kusaidia wakulima wa Mumias ili miwa zitoke huko ziingie kwa factory. Na nataka kusema ni hujuma kubwa kwa watu wa Kakamega, kwa mtu mmoja kusimama na kusema anatoa hii maneno ya Kakamega kupeleka Nairobi. Watu wa Nairobi wajadili, wale watu wanapanda kahawa wajadili huko na majani na nini, na sisi watu wenye tunapanda miwa hapa Kakamega hatujaongea hii maneno.
Now let's look at the COVID-19 statistics. 488 people have tested positive for COVID-19 from a sample size of 5,831 tested in the last 24 hours. Positivity rate is now at 8.4% and total confirmed positive cases are now 174,773. The number of recoveries increased by 343, bringing the total number to 119,589. Sadly, 16 people have succumbed to the virus, pushing the cumulative fatalities to 3,378.